Watakapokuwa tayari, mimi na imani wote tutakuwa tunaishi kama hivyo vilabu vingine ambavyo huwa tunajua wanaishi vile. Pengine wale unavyowaona wanaishi vile, klabu inakuwa na sponsor wa kusupport mashabiki tu, yani ile ndio inakuwa kazi yake. Na sisi Yanga hatuwezi kupata masponsa hao kama bado hatujafikia malengo. Tukifikia malengo kama hivi sasa hivi tunaingia fainali ya CAF, mara tumelibeba kombe la CAF na tunakuwa tunaendelea na mashindano makubwa mara kwa mara, mara kwa mara tunafika mbali. Masponsa kusapoti mashabiki tu watakuja. Na mimi kama Kigeregere ninasema kwamba Yanga ni taasisi na wenyewe makampuni mengine mpo. Yanga ndio klabu ambayo yani inatoa fursa sana kufanya kazi na makampuni mengine. Kuna fursa bado zipo Yanga, unaweza kaja wewe kwa ajili ya kusapoti mashabiki tu. Unaingia ubia na Yanga, weka fungu lako pale, tangaza biashara yako, tuwaletee hata kama ni gari bana, mimi hili basi nitalitoa kwa ajili ya mashabiki tu. Hili wazo nimelitoa kwa Yanga na najua kama kuna watu watalitumia wengine, linaweza likawasaidia. Na hiki kilio unachokisikia kinakuwa kinatengeneza mazingira ya kwamba kuna watu labda hivi na hivi, inakuwa hakuna.
Wanatengwa.
Mimi na imani hakuna anayetengwa.
Mashabiki tuwaambieje sasa ambao wanatoa lawama hizo?
Mashabiki mimi niwaambie tu kwamba
Natoa lawama hizo.
watoe lawama. Kikubwa tuendelee kuisupport timu yetu, tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu, pwetelea pwete, wacha tuwe, wacha tu enjoy mateso sasa basi, acha tuendelee na maisha. Kikubwa hiki tunachokitarajia tunakipambania, ipo siku itakaa sawa, mambo yataenda. Lengo na hapa cha msingi tuhakikishe huyu anajiita Mwarabu huyu, yeye kama Mwarabu mwambie sisi ndio mamwinyi wa mji huu, sisi ndio mamwinyi.
Wazee wa misuri.
Na hata ngoma za kwetu hatuchezi sijui weka. Ni taratibu tu. Wana hamu, wana hamu, lakini wana gundu, wanalilia bakora, watakutana na kirungu. Sisi taratibu.
Au sio?
Mambo ya mwambao nini?
Kwa tukifunga ukurasa kwamba leo dakika 90 ambayo tunategemea ya 73 sio 90 tena.
Mambo ya miduara. Dakika ya 73. Dakika ya 73 kimeshaeleweka. Yanga anaongoza goli 4, zinaongezwa dakika za nyongeza. Zikiongezwa dakika za nyongeza wale wanapata goli na wao. Alafu tunawapiga chuma la 5. Kama wanataka wasifunge hilo goli.
Kwa hiyo nataka tuambie ni matokeo kama ya zidi ya Simba Sports Club.
Na Yanga tunavyopenda sifa. Sisi bwana, mimi hilo sikufichi. Sisi Yanga tunapenda sifa kweli.
Kabisa. Mabango tunaweka wapi?
Nasemaje, tukishawatwanga nding, kesho wakiamka tu alfajiri ile wanakutana na mabango ya poti Mwalimu Nyerere, na bado Cairo kule Misri wanaenda kutua kule, wanajua labda tayari tumeshaandaa watu kule.
Wanaweka
Kikishaeleweka tu ndi wanakutana, inaandikwa ile Kiarabu, itaandikwa Kiarabu. Samaras Young Africans 5. Samaras Young Africans 5. Al Habibi Helwa Helwa Al Ahly 1. Hiyo imeisha. Yaani watake Yanga tunapenda sifa na hatuwezi kujificha. Na raha yetu tunavyoona mnavyokeleka makolo, mnasonya sonya, sisi ndo tunapata raha.
Bana. Lakini mzee wa Kigeregere tumeona mechi iliyopita mlipoteza. Mtani alitoa sare na leo wanacheza saa 10 na nyie mnacheza saa 1. Nini ambacho pengine tunaweza kumwambia mtani? Alitoa sare akapata pointi 1, nyie mmepoteza pointi. Kwenye msimamo wa ligi ya mabingwa hamna pointi, ni 0. Wao wana pointi 1. Nini ambacho tukitegemea leo?
Hapo ndo yani ukija sasa kwenye hilo swali ndipo huwa unanikumbusha machungu sana, natamani kulia. Kwenye ile eti tuzo, anapewa tuzo mtu ambaye yeye kazi kutukana wachezaji wake, kazi kutukana uongozi wake, linalalamika lalamika, likisuluhu linalalamika, likifungwa linalalamika, likishinda linalalamika. Yani alafu tunawapa tuzo ya shabiki bora. Kweli shabiki bora ni shabiki wa Yanga pekee. Na ukitaka kuamini hilo, angalia sisi tumepigwa chuma 3, lakini nyuso zetu bado zipo kwenye muhimili wake.
Sio kitu kipo moyoni mzee.
Nyuso zetu bado zina furaha, tuko vizuri, tunajua nini maana ya football. Football is that now at the home of Belouizdad kwake.
Pigwa mtatu.
Sawa tulipigwa 3 ndio, kwani ndio.
Therasa.
Utajua mwenyewe. Lakini ndio mpira, tukaona tumepigwa chuma 3 sawa, tukarudi, lakini mashabiki kwa sababu tunajua kabisa hapa tumefungwa, ila sio kwa uzembe wala sio kwa nini. Tumefungwa tu kwa makosa machache tuliyofanya.
Ila tutumie mchezo huu kufanya vizuri katika mchezo unaofuata. Mchezo unapofanya vibaya ndio nitakuwa utumie makosa yale wewe kufanya vizuri, kuyarekebisha ili upate matokeo chanya dhidi ya mchezo unaofuata baada ya kupoteza. Lakini sisi kwa kuwa Yanga tumeshawaacha hao wengine wa pembeni pembeni, madunduka, makolo, masimbri, simikia, tumewaacha mbali, tumepevuka, akili zetu zinawazani, yani akili za mashabiki wa Yanga tuko kama wazungu fulani hivi eh?
Uzungu mwingi kidogo.
Yani sisi tunaweza, mimi naweza, ndio maana huwa nasema yani mwana Yanga yoyote, yani unaweza ukasema yani kwa sababu tuko pamoja na hao wenzetu kwenye ligi ya pamoja, lakini sisi upeo wetu yani ni kama wazungu hivi,
Lakini kingine
kwa sababu tumefungwa lakini tukapotezea na hakuna ile lalama, tunaangalia mechi ijayo. Maana unavyoanza kulalama papa papa parakata chichu tarakata, unawapoteza wachezaji, unawachanganya wachezaji, unaichanganya management yako, unachanganya mpaka benchi la ufundi la timu yako. Inatakiwa muungane kwa pamoja, mkiwini we win together, we lose we lose together. Hapo ndipo utatoa hamasa nzuri dhidi ya wachezaji wako, wanaona hao watu wametulia na tumepoteza, kuna kitu wanakihitaji. Kwa hiyo inabidi tufanye vizuri kivyovyote. Mimi nakwambia akicheza kikaa vibaya huyu Ali Habibi Samira Sara Herwa Herwa anakula goli 8. Anajua utakataa. Ukikataa shauri yako wewe, ukikataa shauri yako
mimi nakubali. Ngoja nikubali, ngoja nikubali. Goli 8. Goli 8.
Ndio unakazeli ni badili msima, utajua mwenyewe shauri yako.
Kabisa. Saa moja. Saa moja. Bana, tumalizie na hii issue kwamba mechi iliyopita lawama tumpelekee nani? Au wapi tuliona mapungufu
Lawama ya nini? Ya kufungwa Yanga.
ya kufungwa Yanga goli 3, mapungufu?
Hatupo hapa kwa kujadili mechi sijui iliyoisha tumefungwa nini.
Tunafanya uchambuzi ili tuje kuangalia mechi inayofuata.
Uchambuzi wa nini? Uchambuzi toba ya rabi mie. Uchambuzi ni kuhusu mechi inayoenda kucheza sasa hivi.
Leo. Tunafanya na review kidogo.
Ile yaya alishaisha, nimefukia mbwa sijui nini na nini na nini tu.
Bana, tumalizie.
Sijui nini na nini tu.
Golikipa wako watatu ambao ni the best katika klabu ya Yanga. Kuna Metacha, kuna Micheli, lakini kuna DG Diarra. Nani tumweke mlangoni pale?
Kama kawaida mwenye namba yake anajulikana namba 1 Djigui Diarra Mdaka Mishale.
Yeah, Diarra. Lakini kwenye mechi iliyopita bana alicheza Metacha na lawama zilikwenda kwa staili hii hapa. Kwanza alionekana Diarra akiwa anacheka. Kamera zilimnasa kidogo akiwa anacheka kwamba baada ya kupigwa chuma ya kwanza ile ya kona.
Yule ujue Diarra ni mtu wa dini sana. Alivyoona alipokuwa anacheka, yani alikuwa anawaangalia, alikuwa anawacheka wale Belouizdad wanavyoshangilia.
Kwa kuwafunga Yanga.
Sasa unaweza, mimi nakuthibitishia wanaofaulu kwenye kwenda robo finali kwenye kundi letu, huyo Belouizdad sijui Belouizdad sijui Belouizdad sijui Belouizdad sijui Belouizdad anatoka. Dadi si baba, mama anaitwaje? Sasa kama sasa hivi si wameshinda wanajiita dadi.
Sasa nani sasa?
Sasa wanatolewa wao, watabaki anayekwenda anaenda Yanga na huyu nani mtoto wa pembeni pembeni huyu Medeama. Umetaka ndivyo, hujataka shauri yako, sikuchaguli chaguo. Sisi Yanga ni kama Argentina kwenye kombe la dunia. Argentina alianza kwa kupigwa mpaka wale Waarabu wale sijui nini wakanunuliwa, wakapewa mizawadi na watu wa kwao kule.
Zawadi mingi sana, mizawadi mingi.
Mizawadi kama yote. Wakaona kama vile wamewaweza Argentina, lakini mwisho wa siku si ndio aliqualify at the going at the kubeba the kombes of dunias. Why mimi nisijimwamba fai?
Kwa hiyo Yanga inaweza kabeba kombe.
Sio inaweza.
Ndio nauliza swali hivyo.
Sio inaweza.
Mimi sielewi.
Yaani Yanga ina baraka kama zote. Yanga ina Jesus Moloko. Sio kama wale wa pembeni kule wana Israeli. Asa Israeli kazi yake ni nini?
Israeli Mwenda
Israeli kazi yake nini?
anatoa roho za watu wanaotaka kuifunga ile klabu yao.
Wewe vipi bwana?
Safi.
Sisi tuna baraka kama zote na imani kwa ubora wa kikosi chetu. Tunaenda mpaka hatua ya nusu fainali, mpaka hatua ya fainali, na tunalibeba kombe na medali juu. Ikiwezekana hivi medali na kombe kimoja kije au vyote vije kwa pamoja. We are young Africans, daima mbele nyuma mwiko. There is no anything can compare with the us.
Yeah.
Ka Kiingereza zikunyoka.
Bana, Konko ni wapi siku hizi mzee?
Chama langu Yanga ndilo chama la wajanja, kila siku chama langu mbuga lina chanja. You know what I'm saying, you know what I'm saying, Yanga.
Wewe.
Hallelujah.
Mwinyi anapiga lege, msuli na lege wapi na wapi?
Bana, sisi mashabiki. Bana, hii ngoma bana. Bana, hapa kabisa mwanangu.
You know what I'm saying, you know what I'm saying, Yanga hallelujah. Pila nalopigwa Yanga babu kubwa. Pila linalopigwa Yanga babu kubwa.
Hapa rafiki yangu.
Pila linalopigwa Yanga babu kubwa. Kampa kampa tena Yanga babu kubwa. Tukishinda makolo wanaona gele, ai na mijicho na watoka, yani kama vingedere. Cheza lege, cheza lege, cheza lege la Yanga we, cheza lege, cheza lege, cheza lege la Yanga we.
Oya wananchi mtakuwa mnaendeleza. Na
Wananchi, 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 wananchi. Baki tubaki, makombe yote bado nataka tufanane. Mayele kutetema, wakasema eti Kagera alitetema. Tumeleta medali ya kafu Tanzania, eti wanapotezea. Jezi zetu kali, hawataki kusifia sheria ngoi. Hawana adabu, hawana adabu. Sasa lala, nimemaliza ndugu yangu.
Bana, mimi nikushukuru.
Yote kwa yote, tushushe baraka hapo ndani ya Benjamin William Mkapa Stadium. We going to take the 3 points with Al Ahly, iwe jua iwe mvua. Salamu zimetoka Fuoni, salamu zimetoka Amani huko Zanzibar, salamu zimetoka Mikwajuni, salamu zimetoka Pemba, salamu famasi ala nini na malaga baba na malaga
Bana. Hapo sasa ndo nazima na mic. Bana, shukrani sana.
una hamu ni kuchambe.